Happy New Year tena kwa wewe ambaye ndo kwanza umefungulia runinga yako sasa hivi. Hii ni Dadas kwa Hewa, hii ni Dada Special leo, yani sio ya siku zote ulioizoea kama unavyoona.
Ni dada special kweli, kama unavyoona hapa tumesheheni na viti. Tuna wageni wetu ambao tunatarajia watafika hapa muda si mrefu, ambao utakuja kuwaona hapa hapa.
Yes. The Voice.
Lakini kikubwa sana, kwa niaba ya wenzetu ambao leo hawapo hapa, namzungumzia Boke, dada yetu kipenzi kabisa, ambaye yeye yuko likizo kwa muda takriban siku kadhaa hivi. Mtamuona hapa atakuja. Pia anawatakia heri ya mwaka mpya watazamaji wote wa Dadas, na anasema amewamisi sana, anawapenda sana, na atakuja kuungana nasi hapa hivi karibuni baada ya kumaliza likizo yake fupi. Kwa hiyo ana enjoy na anafurahia sana uwepo wenu kwa kuachia muda wenu, kutupatia time yenu katika muda wa Dadas ambao mmekuwa pamoja takriban mwaka mzima katika mwaka 2020, ikiwa leo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2021.
Kabisa.
Hayupo kwenye show, lakini anaona kama yupo pamoja na nyinyi kwa sababu mnatupa support kwa namna moja ama nyingine.
Kabisa, lakini vile vile tunapenda kutoa kwa niaba ya mwenzetu Mae Kidoti. Kama kawaida Mae pia anawatakia heri ya mwaka mpya. Leo tu amepumzika, jana kidogo hakuwa sawa, kichwa kwake kinamsumbua sumbua, lakini anaendelea vizuri na yuko live kupitia YouTube anatufuatilia vizuri kabisa. Mae Kidoti anasema Happy New Year kwa nyie wote, na anasema msichoke na msiache kutufuatilia, tunawapenda sana maana nyie ni mashabiki zetu kindaki ndaki.
Sasa bwana, wadau wetu ambao tuko nao, masponsa wetu ambao pia tuko nao kwa muda mrefu, tunawashukuru sana, lakini wanasemaje hapo sasa?
Hapa ni naye ambaye tumevuka naye ndugu yangu.
Ndio.
Ndiyo, niko na KITM, Kilimanjaro Institute of Technology and Management, chuo kinachopatikana Mwenge na Sinza Mapambano. Jamani, hivi umewahi kwenda kwenye chuo ambacho ni wakarimu, wanakupokea kwa unyenyekevu wa hali ya juu, wanakupa mwongozo na maelekezo? Sasa sikiliza tu hili tangazo utaelewa. Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro anakukaribisha sana kujiunga na ngazi certificate na diploma, ikiwa ni mwaka 2021. Kuna kozi nyingi za wewe kwenda kusoma. Ewe mwanafunzi uliyemaliza form 4 mwaka jana, unasubiri nini? Kuna kozi kama IT, Business Administration, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management, lakini vile vile kuna ofa ya kozi fupi kama video production, computer application, electrical installation na nyingine kibao. Chuo kinapatikana Sinza Mapambano na Mwenge. Kwa hiyo karibuni sana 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 mjiunge na hichi chuo. Na namba za simu ni 0766 348652 au 0754 864361. Tunasema KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ndio. Tuambie kitu gani kinafuata udugu wangu?
Ndugu yangu, sasa hivi kinachofuata hapa watu washazoea, sogea kwanza. Leo nimekwambia ni Dada Special.
Ndio.
Tunajadili hapa ni tabia zipi umeona bora uziache mwaka 2020 huko, umeingia mwaka 2021 umeona mimi hizi tabia zilikuwa zinanivuruga au zilikuwa zinaniburuza au zilikuwa zinanifanya naonekana wa ajabu. Ni zipi ambazo umeziacha?
Mimi binafsi najiona niko sahihi, tabia zangu mimi zote nzuri, sina tabia mbaya. Hata Mr. Farasi analijua hilo na anatutazama hapa kupitia Dada ya EATV.
Wewe sio mtu mzuri.
Ananiambia sijategemea kama wewe unaimba hivyo. Mr. Farasi mdau wetu sana wa Dada, anatufuatilia vizuri kinaga ubaga.
Ala. Hatari.
Tabia zangu mimi zote namshukuru Mwenyezi Mungu, according the way nilivyolelewa na wazazi wangu, nina tabia njema sana, ninajijua na ninajikubali. Lakini kuna vile kuna ile tabia moja ambayo sidhani kama sasa naweza nikaiacha. Hii ni asili, nature, it's my nature.
Tabia gani?
Mimi napenda kutani, na nikimtania mtu Najma, unajua naweza mtu ikafika hatua kuna ule utani mtu unampa mwingine ana catch ule utani, inafikia hatua mwisho wa siku mpaka kumbe anaweza akawa ameumia, amekasirika, amekereka, akaona mimi sio, kumbe mimi mwenzake mimi natania, alafu nacheka.
Najua unakera.
Sasa nawezaje kujizuia? Nawezaje kuacha? Yaani nitaumwa. Nisemani nijitahidi labda niache, niache kukutania labda Najma leo kesho. Yaani si, yaani lazima tu nitaanza yani kwa namna moja ama nyingine.
Kwa mtu ambaye amfahamu Wanne, kwa kweli kwa mara ya kwanza unaweza taka kumtia kofi.
Si mnanisaidiaje?
Mimi binafsi mimi yani kwa kweli Mwanne yani nishamzoea. Hata atanie matani gani? Kuna muda najua hapa anatania, muda wa serious namjua yuko serious. Sasa kuna muda mwingine anaweza akatania kitu cha serious, alafu kumbe yeye anakutania. Wewe ukamind huko, ukaketi, ukafly over. Kumbe mwenzako hata hana habari na wewe.
Sasa mimi nawezaje kuacha ndugu zangu?
Mimi ndugu yangu nakushauri tu endelea upigwe, siku moja utajua mwenyewe ya maisha yako, sikuchoshe. Mimi binafsi tabia ambayo natamani kuiacha, sio natamani of course, sababu sijajua kama tayari nimeiacha, ila ninaamini nitaiacha mwaka 2021 rasmi.
Ni tabia ya kuwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Yaani natumia muda mwingi sana, almost the whole day. Niliona mwaka 2020 hicho ni kitu ambacho kilinidrain, yani kilinivuta sana chini. Sasa natamani mwaka 2021 kiukweli niwe focused zaidi, ni bora hata nisome Biblia au nisome vitabu zaidi. Mitandao ya kijamii kuna namna inanifaidisha, lakini nakuwa niko busy na simu ambayo ilini affect. Kuna kipindi mwezi wa 12 mwanzoni hapo niliumwa sana. Nilikuwa nakuja kwenye kipindi kama kawaida, lakini nilikuwa naumwa kichwa sana. Nikilala usiku naumwa kichwa mpaka nilikuwa nasema huu mwaka mimi navuka. Ila kiukweli Mungu aliniponya, alinipigania. Lakini nilikuwa naumwa kichwa na nikaja nikajua sababu mpaka macho mishipa mwanne inauma, kuangalia sana simu muda wote. Wewe una kompyuta ofisini, wewe hapa taa zinakumulika mwa kwenye seti, bado uko na simu. Yaani na unajikuta sasa vitu vingi unamaliza muda wako mwingi mitandaoni. Utasema unajifunza vitu vyako YouTube huko, ama kuna video za motivation unaangalia, una vitu una search. Kuna udaku utaupita. Kuna udaku utaupita, na ndio vitu vinavyokurudisha nyuma.
Mwenyewe.
Mimi binafsi mwaka 2020 asilimia kubwa muda wangu mwingi umeliwa na mitandao ya kijamii.
Ndio. Basi sawa, mimi hapa nataka nizungumze na wazazi wenzangu. Wazazi wenzangu niko hapa bado niko nao.
Ni jambo la msingi.
Asante pia Soleo kwa kuwa nasi hapa leo tarehe 1. Ngoja niweke kwanza hivi vitu hapa ili niweze nizungumzie.
Mimi mwenyewe naweka, najisikia ku relax.
We kaa hapa. Nataka nimzungumzie bosi wetu huyu hapa.
Tumevuka naye?
Soleo tumevuka naye na tunashukuru Mungu ambapo hivi tunavyozungumza mimi na wewe hapa, mzazi mwenzangu wewe ambaye bado hujaanza kumpatia mtoto wako hivi virutubishi, fanya hima kwa sababu wenyewe hivi vina faida kubwa sana.
Ndio.
Nataka nikutajie hapa baadhi. Kuna vitu vingi ambavyo mtoto wako anaweza akapata, vinamuongezea mtoto hamu ya kula, vinazuia upungufu wa damu, lakini vinamkinga mtoto dhidi ya maradhi, kumjenga mtoto vizuri kimwili na kiakili, lakini pia vinamuongezea mtoto uwezo wa kujifunza na kuelewa. Tumia nambari za simu hizi kwa ajili ya kuwapigia ili uweze kupata maelekezo zaidi, au unahitaji kununua jumla, weke dukani kwa ajili ya kuwauzia watu rejareja mtaani. 0756816002 au 0655 40 40 60, au tembelea kwenye social media zao ambayo Instagram wanapatikana kwa Soleo Virutubishi Tanzania, lakini Facebook Soleo Virutubishi Tanzania, Instagram ni Soleo_Tanzania, Facebook Soleo Virutubishi Tanzania, wakati YouTube Soleo Tanzania. Tumia hii ujionee tofauti kwa mtoto wako. Tunakwenda mapumziko mafupi. Tukirejea hapa, wageni wetu tayari wameshafika, tutakuja kuwajua wakina nani.